Habari gani mtazamaji wa Global TV? Katika pitapita zangu maeneo ya Posta jijini Dar es Salaam nikitaka kufahamu kuhusiana na uelewa wa wananchi kuhusu swala zima la SADC. Imekuwa kama bahati hivi nimekutana na diwani wa kata ya Kijichi anaitwa Eliasa Mtalawanje. Yaani imekuwa kama ni bahati hivi kwa sababu hilo swala lilikuwa linazungumzwa sana. Kuna wengine ambao wamezungumza kiuelewa zaidi, lakini kuna wengine ambao hawalielewi. Kwa hiyo kila mmoja ameweza kuzungumza kwa namna ambavyo analielewa swala la SADC. Jina langu naitwa Grace Kuni, karibu.
Kwa majina naitwa Peter Sarme. Mimi nachojua kuhusu SADC, kuna muunganiko wa nchi 16 ambazo ziko kusini mwa bara la Afrika, na kwa kumbukumbu zangu naona huu ni mkutano wa kwanza kufanyika nchini Tanzania, hasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Na natizamia Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli atakuja kuwa mwenyekiti ifikapo Agasti, ambaye atakuwa anaongoza hizi jumuiya za nchi za SADC. Na SADC pia ilikuja kwa ajili ya social community, na lengo ni kukuza biashara ya umoja katika hizi nchi tofauti ambazo tumeamua kuunganika, na ni nchi 16. Lakini kingine ambacho nafahamu kuhusu SADC ni kwamba ilianzishwa mwaka 1992 na huu utakuwa ni mkutano wa 39.
Habari yako Mheshimiwa Diwani?
Salama kabisa. Mambo vipi bwana?
Safi. Nilikuwa napita pita kutaka kufahamu mawili matatu kuhusiana na uelewa wa wananchi kuhusu swala zima la SADC, yani Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Lakini imekuwa kama ni bahati kukutana na wewe ili uweze kuwafafanulia zaidi nini maana hasa ya SADC. Yaani mwananchi anaposikia SADC aelewe vipi?
Kwanza nyinyi Global huku mmejuaje kama mimi nipo? Kwa sababu naona kila sehemu mimi napokanyaga na nyinyi.
Mwandishi anatembea popote pale.
Kwa majina naitwa Eliasa Kasimu Mtalawanje, diwani wa kata ya Kijichi. Kimsingi kabisa neno SADC kirefu chake ni Southern African Development Community. Na kwa kumbukumbu inaonesha mwaka 1980 muunganiko huu ndio uliundwa, na hii ni kutokana na neno hilo, maana yake ni muunganiko wa nchi za zilizokuwepo kusini, ikiwemo Zambia, Tanzania, Lesotho, Mozambiki, Swaziland. Hizo ni baadhi ya nchi ambazo zimeundwa. Lakini na SADC iliundwa katika nchi ya Zambia, kule Lusaka, na ikiwa miongoni mwa madhumuni yao makubwa kabisa kufanya economical liberation, kwa maana mapinduzi ya kiuchumi, kuboresha uchumi katika hizo nchi za kusini mwa Afrika. Lengo kuu ilikuwa kwamba kuhakikisha Watanzania wana uwezo wa kufanya biashara nchini Zambia, Watanzania wana uwezo wa kufanya biashara nchini Mozambiki, wa Mozambiki wana uwezo wa kufanya biashara nchini Malawi, wa Malawi wanaweza kufanya biashara nchini Lesotho. Lengo ilikuwa kuhakikisha kwamba wanakuza uchumi kwa kutumia biashara, ile market integration inafanyika. Kwa hiyo na bahati ya kipekee iliyoje kwamba mnamo mwezi ujao katika nchi yetu hii ya Tanzania, ikiwemo katika mkoa huu wa Dar es Salaam, mkutano huo mkubwa wa SADC utakuja kufanyika, na inaenda sasa kupelekea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Joseph Pombe Magufuli kuja kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa SADC. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataenda kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa SADC katika mkutano huu wa mwezi wa 8, hii inaonyesha dhahiri shahiri utawala bora katika nchi yetu ya Tanzania umezidi kukua na unaendelea kuonekana uko vizuri kwa kazi kubwa ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya ndani ya Tanzania, na ndio inadhihirisha kwamba wanachama hawa wa SADC wana imani na rais wetu, wana imani na nchi yetu, na ndio maana na yeye anaenda kuchaguliwa kuwa mwenyekiti. Kwa hiyo ni jambo la kipekee, ni jambo la kipekee kwa sababu linaenda kukutanisha nchi hizi ambazo tumezisema. Tuna takriban ya nchi 16 ambazo zimeunganisha jumuiya hii ya SADC. Kwa hiyo kama jumuiya hii itakuja kufanyika hapa, kwa maana kwamba moja kwa moja ile population ya watu itaongezeka, kwa maana ya uchumi wetu pia ndio utakuwa. Kwa hiyo ni jambo kubwa na la kujivunia, na si tu mimi kwa sababu ni diwani, hii inatakiwa lisemwe na mtu yeyote yule, kwa maana kuanzia mwananchi wa chini wa kawaida kabisa Ndio anatakiwa afahamu, kwa sababu inawezekana si viongozi tunauelewa juu ya hili, lakini mwananchi wa chini anatakiwa afahamu. Na nyinyi waandishi wa habari mtumie fursa hizi kwenda kusema na mtangaze, kwa sababu ni jambo kubwa ambalo linakuja kufanyika. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Joseph Pombe Magufuli, yeye ndo atakuwa host, kwa maana marais wote, viongozi wote kutoka nchi hizo, yeye ndo atakuwa host, na katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ni jambo la kipekee na ni jambo la kujivunia. Hii ni sawasawa na kama vile tunavyofanya, naweza tu nikasema kwa ufupi, kama vile exhibition ya Sabasaba Exhibition. Sabasaba Exhibition inaunganisha nchi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali na watu wanakuja kufanya. Kwa hiyo ni kitu cha kipekee, ni kama jambo hili ambalo pia linakuja kufanyika. Kwa hiyo SADC ni kitu kikubwa sana ambacho kinaenda kufanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia. Mimi na Watanzania wenzangu tujivunie kwa matunda makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ametuwekea, hatimaye na wametuona, wameona sasa nchi hii inafaa kufanyika huu mkutano, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafaa kuja kuwa mwenyekiti wa SADC. Kama anakuja kuwa mwenyekiti wa SADC, ina maana mwenyekiti wa mataifa haya 16, huyo ni zaidi ya rais katika Afrika yetu. Kwa hiyo ni mfano wa kuigwa na ni jambo la kipekee, na sisi tuna feel proud kama Watanzania.
Mimi kwa jina naitwa Agricola T. Emmanuel, ni mwendeshaji wa bodaboda katikati ya mji. Kwamba ni muungano wa nchi au marais kama zaidi ya 17 wanakutana kuzungumza changamoto za nchi zao. Kila mmoja analeta changamoto kutokana kwenye nchi yake. Ina maana changamoto ya Zambia, changamoto ya Uganda na Tanzania haziwezi kufanana. Lakini wakikaa sehemu moja, ile inalifanya kwamba nchi iweze kusogea. Mimi nafahamu labda upeo wangu kwamba SADC iko kwenye mazingira kama hayo.
Swala la SADC kama alivyotangulia mwenzangu kuliongelea ni kwamba ni marais wa nchi za Afrika wanakutana kwa ajili ya kutatua changamoto zao. Sasa nafikiri ni muungano wa hizo nchi unakutana hapa kwa ajili ya kuzungumzia hizo changamoto.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.